Yes, hapo cha kufanya unafanya kama ifuatavyo. Tunaendelea kuinstall kama hapo unavyoona, inakwambia TFT model is updated up to this one released very easy functional program with the clean interference with the repairing, just need USB connection. What new MTK supports the cheapest and direct operation. MTK add a new supported model as the reset FRP reset screen lock dump supported all MTK Android phones. That's why you think you know that. Last tips is MT hapo 6580 au MTK hapo X10 6753 6752 na kadhalika, kibao masimu kibao kibao. Tuta next kama ifuatavyo, tuta next. Tusisahau hapa create, kama unavyokiona kile pale kile create icon, and then you can go install. Tutasubiria hapo ita install kama unavyoiona ita install. Ikimaliza hapo itakupigia finish, uta finish, basi utakuwa unaanza kuitumia app yako. Uta finish na utakuwa umeanza kutumia app yako. Ni hii hapa, itaonekana hivi. Itaonekana kama hivyo, itaonekana kama hivyo. So hapo eti twende sawa kidogo. Hapo kuna vitu kibao yani. Kwa mfano hapo unaweza kuchagua kwamba unataka kuriseti kitu gani na kitu gani. Kwa mfano nataka kuriseti moja kwa moja, iriseti moja kwa moja direct na ijitoe moja kwa moja FRP mode. Kuna zingine sababu ukiriseti zitakudai wewe uanze tena baadaye uanze kutoa FRP mode, ila hii ukiichagua hapa it means kwamba itariseti na kutoa FRP mode kwa muda mmoja huo huo. So kwa ya pili ambayo tunasema direct factory set plus FRP ndio hiyo tuliyozungumzia, ila kuna direct unlock bootloader and boot mode. Hii hapa kwa mtu anayeanza hahitaji sana kujua. Umeelewa? Kuna hii hapa direct factory set boot mode, kuna bypass kwa mathimu ya Samsung na nini hapo. Ila pia kama hupendi unataka uchague manual, kuna hii.